Sigara ni kitu cha kuvuta moshi kinachojenga uraibu. Kinatengenezwa kwa tumbaku na kusokotwa kwa karatasi maalum chenye umbo refu na la mviringo. Sigara zinasababisha madhara makubwa katika mwili wa binadamu, mara nyingi hudhuru mapafu na mfumo mzima wa upumuaji. Sigara za kisasa za viwandani zimechujwa na pia zinajumuisha tumbaku iliyoandaliwa. Tunafahamu sigara zinakuwa zina sumu aina ya nikotini ambayo inaathiri mapafu. Na kwa mujibu wa takwimu zilizofanyika duniani ni kwamba uvutaji wa sigara kwa Afrika, wanaume asilimia 29 ya wanaume hapa Afrika wanavuta sigara na asilimia 4 ya wanawake wanavuta sigara pia. Lakini kwa Marekani asilimia 35 ya wanaume ndio wanaotumia sigara na asilimia 22 ya wanawake wanatumia sigara. Tukienda Ulaya asilimia 46 ya wanaume wanavuta sigara, asilimia 26 ya wanawake wanavuta sigara pia. Na tukienda South Asia wanavuta asilimia 44 wanaume na asilimia 4 wanawake. Kwa nchi ambazo zinazoongoza kwa uvutaji wa sigara kwa utafiti ambao umefanyika mwaka 1998 na ulifanywa na shirika la afya duniani ambalo linafahamika kama WHO au unaweza ukaita World Health Organization, waliona kwamba China idadi ya wakazi milioni 1248 wanatumia sigara, wanavuta sigara. Ndo nchi ambayo inaongoza kwa uvutaji wa sigara, afu inafuatia Marekani idadi ya wakazi milioni 270, lakini kwa Japani milioni 126 wanavuta sigara, ndo inayoshika namba 3, na Urusi inashika namba 4 ikiwa na idadi ya wakazi milioni 146 kwa kuvuta sigara. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide ni moja kati ya vijana ambao wanapenda sana matumizi ya sigara, na ilivyofika mwaka 2020 kampuni ya uuzaji wa sigara ambayo inafahamika kama Yes iliweza kusaini na Harmonize endorsement deal moja kubwa ambayo imemuingizia pesa nyingi kwa ajili ya kutangaza sigara zao. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ametajwa sana kati ya watu ambao wanavuta sigara sana, na si tu kuvuta sigara, lakini shutuma mbalimbali zilishawahi kutokea kwamba huenda Harmonize anavuta mpaka mjani, lakini sisi hatuwezi tukaongelea swala hilo kwa sababu hatuna uhakika. Let us talk about cigarette ambayo tunakuwa tukiona akiexpose day and night. Na Harmonize mapema leo ameposti picha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonekana amevuta sigara nyingi, yani moshi kama yote hivi, na baada ya kuwa ameposti hajasindikiza na caption yoyote, lakini Watanzania wengi wameweza kudondoka kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize na kuweza kudropisha maoni yao kwenye comment section ya mtu mzima Hamonenga Hamojeshi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba nitakupeleka this time around katika comment baadhi, alafu tukirudi tutaweza kupiga story mob. Mtu ambaye anafahamika kama Msamination nikasema upo Konde Village hapo. Mwingine kasema Jesh my boss, huyu anafahamika kama Joe Mageng, lakini I am Lu TZ kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema kaka ni comment au. Na huyu mwingine kasema ayo kifuani manyonyo au kifua, anamkomentia mtu mzima Harmonize. Huyu ambaye anafahamika kama Alex Kid 26 kasema teacher, lakini Zodo wa Bantu 1 kaweka emoji za love. Comment zimekuwa ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, wengine wakiwa wanaandika comment ambazo zikaruka hewani this time around. Huyu mwingine kasema teacher aka Konde Boy, huyu anafahamika kama Sex Slasher. Alafu huyu mwingine kasema teacher bana, huyu anafahamika kama Galadi Fancha. Lakini comment zimekuwa ni nyingi, lakini Fedha Update kasema Zela kuiga. Huyu mwingine kasema first to comment ni jibu Ntambe Harmonize TZ. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimedondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize, mashabiki wengi na watu wengi ambao wamekuwa wakimzunguka Harmonize ni moja kati ya watu ambao hawafurahishwi na uvutaji wa sigara. Ikumbukwe kwamba kama ambavyo tushaona madhara ya sigara, kwamba sigara yenyewe ambavyo inauzwa inakuwa imeandikwa kwamba Hatari kwa afya yako, kwa hiyo usivute, ni hatari, lakini bado tunaendelea kununua. Watu wengi wamekuwa wakimshauri Harmonize kama ni kweli anatumia sigara na vitu kaa hizo, ni vizuri kuweza kuziacha kwa sababu unakuwa unajiletea madhara, yaani unakuwa unajiua taratibu taratibu. Kikubwa ambacho unabidi uzidi kukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize kwa upande wa mziki kweli ni teacher. Ni teacher kivipi? Tunafahamu Harmonize wiki kadhaa zilizopita aliachia video ya Magdakio Remix, moja kati ya ngoma safi ambazo amezitengeneza kwenye mikono ya DJ Obza, lakini ngoma hii ameitengeneza pamoja na DJ Obza na mtu mzima Leon Lee, wote wakiwa wanatokea South Africa, na ngoma hiyo ina mahadhi au ina miondoko ya mapiano, moja kati ya ngoma ambazo zimeoriginate kutokea South Africa. Ngoma hiyo imetazamwa na watu zaidi ya milioni 3 katika mtandao wa YouTube, ikiwa na likes zaidi ya milioni, I mean zaidi ya laki, zaidi ya 35,000 na dislike zaidi ya 2500. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi toka jiondoka katika record label WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Mzee King Soze, Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, amekuwa akifanya vitu vikubwa kabisa kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu Harmonize this time around anategemea kuiwakilisha Tanzania katika matamasha tofauti tofauti makubwa, lakini hivyo hivyo huenda Harmonize akawa nominated kwenye tuzo tofauti tofauti hapa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya. Ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakipenda kujaribu vitu tofauti tofauti, yani pale ambapo unatokea mziki wa singeli Harmonize anataka ajaribu, inapotokea aina fulani ya mziki Harmonize anataka ajaribu. Kwa hiyo ni mmoja kati ya vijana ambao wanapambania kombe kwa hela yote, na tunakumbuka kabisa kwamba mtu mzima Harmonize tayari ameshawaahidi mashabiki zake kwamba kabla hajaachia albamu yake ambayo albamu hiyo anategemea kuiachia mwaka huu, ataachia ngoma mbili, ambapo ngoma hizo ni pamoja na Kilofeshe Remix, lakini si tu Kilofeshe Remix, lakini ataachia pia ngoma ambayo inafahamika kama Teacher, moja kati ya ngoma ambazo ameshazitease kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na watu wameonekana kuzielewa na kuzisubiria kwa mikono miwili. Sasa Harmonize akishaachia Kilofeshe Remix pamoja na Teacher, hapo ndipo atakuja kuachia albamu yake ambayo inafahamika kama High School, na tayari kashaitizu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na albamu hiyo itakuwa ina jumla ya nyimbo 22, nyimbo ya mwisho ikiwa inafahamika kama Kamaliza ambayo amemshirikisha mtu mzima Sholo Mwamba kutokea katika soko la Singeli hapa nchini Tanzania. Hasa nategemea na maoni yako, usisite kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulikisha manya kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kumbuka ukidondosha maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, wewe cha kufanya yabonyeze tu. Kisha yabonyeza tunaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utaweza kuzipata hapa hapa Elly Media. Shout kwa wanetu kutokea Rwanda na Burundi, shout kwa wanetu kutokea 254 Kenya, shout kwa wanetu kutokea 255 Tanzania, shout kwa wanetu kutokea Mtwara, Mwanza, Kagera, Dodoma, mikoa tofauti tofauti hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, mmekuwa mkitupa support. Boom shakalaka.